Viongozi wengi wa Kiafrika maamuzi yanategemea sana viongozi wa juu. Na yote hiyo ni kutokana na kwamba katiba zetu na sheria zetu zinawapa mamlaka makubwa sana, na kutokana na mamlaka makubwa ambayo wanapewa viongozi ndio yanayopelekea unakuta kwamba hatui na zile taasisi imara ambazo sasa zingeweza kusimama hata endapo rais huyo ataondoka madarakani, bado wataendelea kufanya yale ambayo wanapaswa kuyafanya. Ni kama tunavyokuwa tunasikia kwamba kwa mfano Marekani, hata aje rais kichaa, wanaamini taasisi zao bado zitaendelea kuwa imara na Marekani itaendelea kusonga mbele.
Imara ya mbele.
Haijalishi kwamba rais atazungumza nini au spika atazungumza nini au waziri mkuu atazungumza nini, na wanachoangalia ni kwamba je, sisi tulichoambiwa tukifanye ni hiki na hiki na hiki, na sheria inasimama inasimama inaenda hivyo. Lakini ukija kuangalia ni kwamba katika sheria zetu hizi, ukikumbuka hata kauli za Mwalimu Nyerere, anakuambia kabisa kwamba akija kitokea rais ambaye anakuwa na minguvu mikubwa au rais mwenye rais kichaa, anaweza akawa mfalme au malkia kutokana na sheria zenyewe jinsi zilivyo. Kwa hiyo ukija kuangalia ni kwamba kama tunahitaji haya mabadiliko yaweze kuonekana, basi tuna kazi kubwa ya kufanya kuweza kuhakikisha kwamba kila eneo ambalo linahitaji kufanyiwa mabadiliko kwa maana ya reforms, kwamba ni lazima yafanyike ili haya ambayo yanazungumzwa katika hizi dira yaweze kuwa katika uhalisia. Na ndiyo maana ukiweza kumsikiliza vizuri, alisema Rostam Aziz, kama uliweza kumsikiliza vizuri, anakuambia kwamba sisi ni mabingwa wa kuandika, lakini tunapofikia kwenye suala la utekelezaji ndiko mtihani ulipo.
Ambao pia Mheshimiwa Rais amesisitiza kwamba tuende kwa vitendo zaidi.
Yes. Yes, ni vitendo zaidi, kwa sababu kuandika, Oscar, ni tunakaa pale tunawasha AC, chai inakorogwa vizuri, tunaandika, Google inasaidia na vitu vingine, tunaandika, tunaleta karabrasha kwamba tumekamilisha kazi.
Yeah.
Lakini swala linakuja ni kuchukua hayo tuliyoyajadili, tuliyoyaandika, tuyaweke kwenye utekelezaji.
Jana na leo. Jana na leo.